Leo ameshindwa kutamba bana. Amechapwa goli 3-2 kwenye uwanja wa KMC ikiwa ni mechi ya kwanza ya Young African. Kipi ambacho kimewasibu?
Nafikiri plani ya Yanga ilikuwa nzuri kwa siku ya leo na tulijiandaa vizuri kwa ajili ya kupata matokeo ya ushindi, lakini bahati mbaya wenzetu walituwini kupata goli la mapema, goli ambalo lilitutoa kwenye mchezo, lakini tulijitahidi kurudi kuendelea kupambana ili tuone tunaweza kupata kitu gani. Bahati mbaya siku ya leo haikukuwa na siku nzuri kazini, tulijitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini mbinu ya wapinzani ilikuwa bora zaidi yetu. Yeah.
Mmepata magoli mawili dhidi ya Yanga za licha ya kufungwa, sio kitu kidogo. Hii inaongea nini kwenye timu ya Mashujaa?
Ni mwendelezo mzuri wa kile ambacho tumekianza msimu huu. Mpaka sasa tuna alama 19, sio kitu kidogo, na mipango yetu ni kumaliza kwenye nafasi za juu kwenye msimamo. Ndio maana kwenye kila mechi tunaocheza tunajaribu kupambana ili tuweze kuwa bora na tuweze kupata matokeo mazuri.
Mechi 4 consecutive hamjapata matokeo ya ushindi. Hii ni mbaya sana kuelekea hizo nafasi 4 za juu ambazo nyinyi mnazitaka. Mnajiona kweli mkipata nafasi 4 kwa matokeo hayo?
Ya, ni kweli hatujapata matokeo mazuri kwenye michezo minne, tumetoka sare michezo mitatu na tumepoteza mchezo wa leo, lakini bado haijatutoa kwenye focus. Focus yetu ni kuendelea kufanya vizuri ili tukae kwenye nafasi 4 za juu. Alafu bahati nzuri ni kwamba timu ambazo zipo juu yetu hazijatuacha pointi nyingi, na leo tumemaliza mzunguko wa kwanza tukiwa na alama 15. Ina maana tunaenda kujipanga tunavyoanza mzunguko wa pili tuendelee kufanya vizuri, moto tulionao sasa hivi tukauongeze ili tuendelee kupambana ili tufike pale juu kwenye malengo yetu.
Inaonekana mnafanya vizuri sana mnapokutana na magots kwa maana ya vilabu vya Kariakoo, Simba na Yanga. Lakini mnapokutana na timu za level zenu mnakuwa mnacheza kawaida sana. Nini shida?
Hapana, nafikiri tumekusanya alama nyingi kwenye timu hizi hizi ambazo unaziona ndogo. Kwenye timu hizi ambazo zinaonekana ni kubwa, Simba, Yanga pamoja na Azam, tumepata alama kwenye mchezo dhidi ya Azam ambao tumetoka sare, lakini Simba alitufunga nyumbani na leo Yanga katufunga. Lakini huwa tunaonesha ushindani ambao unatufanya tuonekane kwamba tunacheza vizuri sana tunapokuwa tunacheza na wakubwa.
Ni nini ulikuwa umepania kukiandika baada ya mchezo endapo labda mngepata sare au kushinda?
Nafikiri ungekiona pale kama ingetokea tumeshinda au tumetoka sare, lakini hata hiki tulichokipata sawa, labda leo haikuwa siku yetu na ambacho kilistahili kupanda tayari kimepanda.
Mlizidiwa dakika za mwanzo. Nini haswa mwalimu labda ameenda kuzungumza kipindi cha pili mpaka mkuja na nyinyi mnaongeza goli la pili, morali ikawa juu zaidi?
Nafikiri hapo mwalimu kwa sababu ndio anaingia kwenye chumba cha kubadilishia nguo itakuwa alizungumza nao, lakini mipango ya mazoezini ilikuwa tuweze kupata ushindi na tujitahidi tusiruhusu magoli kwenye dakika za kwanza, na ni kitu ambacho kilitokea ambacho kimetuadhibu. Kama tungekuwa tunacheza vizuri kwenye dakika 15 za kwanza, nadhani tusingeondoka na matokeo haya. Mpira ambapo ulikuwa tayari umechanganya, ulikuwa unaona jinsi ambavyo tunacheza, unaona kabisa malengo ambayo tulikuwa nayo, lakini bahati mbaya wenzetu walikuwa wanatuwahi.
Umesema dakika 15 za mwanzo, ulizionaje dakika 15 za mwanzo? Mpinzani alitepeta au?
No, unajua unavyokuwa unacheza na timu hizi kubwa huaga kwenye dakika za kwanza wanapambana ili waweze kupata matokeo mazuri wakiwa wanaamini kwamba watamchanganya mpinzani. Na iko hivyo, timu kubwa ikishapata matokeo kwenye dakika za kwanza kidogo mpinzani huaga anavurugika, na ndicho walichokifanya Yanga leo.
Mipango mikakati ni ipi baada ya kupoteza mchezo huu?
Ni kujipanga kurudi kwenye uwanja wa mazoezi ili tuendelee kufanya vizuri kwenye michezo inayofuata. Leo tumemaliza mzunguko wa kwanza, kwa hiyo tutaenda kujipanga vizuri kwa ajili ya mzunguko wa pili ambao utaanza tarehe 28 ambapo tutacheza na Dodoma Jiji Dodoma.
Pengine mwalimu labda ameridhika na matokeo ambayo mlikuwa mnapata alama moja moja hizi.
Hapana, mipango ya mwalimu na timu kwa ujumla ni kupata matokeo na kupata alama tatu. Kwa hiyo inavyotokea moja moja ni na mpinzani inabidi tumpe credit zake, wanakuwa wanakuja wanapambana, wanapata hiyo moja na sisi tunapata moja. Kama leo tulipambana lakini imeshindikana, tumepoteza mchezo.
Ismail Mgunda tunamuona dakika kama 80 hivi anauchekecha, lakini baada tu ya kutoka kama kule mbele tayari kukaa kama Young Africans wanakuja sana.
Nafikiri kila mchezaji ambaye amesajiliwa na Mashujaa anatakiwa kucheza Mashujaa. Kwa hiyo kama alitoka kaingia mtu mwingine na mambo yakabadilika, huenda pia mfumo ulibadilika. Hatuwezi kujua yule aliyeingia mwalimu alienda kumwambia nini.
Sasa unazungumziaje kiwango cha Ismail Mgunda?
Ni mchezaji mzuri, striker ambaye ana vitu vingi, ni mchezaji ambaye anaweza kupunguza mabeki, anaweza kukaa na mpira na anaweza pia kufunga, na amefanya hivyo kwenye michezo iliyopita. Ndio maana kwenye timu ya taifa iliyofuzu AFCON alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao walioitwa kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo hiyo ina maana ni mchezaji bora na striker mzuri.
Mbona nimemtazama Ibrahim Ame, namuona anaongea muda wote na kikosi. Hii ni nini?
Yule ni mchezaji mwenye sifa ya kuwa kiongozi, kwa hiyo hiyo ni kawaida yake akiwa mchezoni muda wote kuwaelekeza wenzake. Pia ana experience, amecheza timu kubwa, kwa hiyo anajua kitu gani ambacho anatakiwa kukifanya akiwa uwanjani.
Dirisha lipo wazi la usajili, ni wapi ambapo mnakwenda kuboresha?
Nafikiri tayari ripoti ya mwalimu ishawafikia viongozi. Kwenye dirisha hili tutaongeza, japo hatutaongeza wachezaji wengi, lakini wachache ambao walimu wanaona wanaweza kuongeza kitu, basi tutaongeza.
Bakhresa alisema pale malengo ya timu ilikuwa ni kupata pointi 20 katika mzunguko wa kwanza. Malengo ya timu katika mzunguko wa pili ni kupata pointi ngapi walau?
Kwenye ligi kuna mipango ambayo kila timu inakuwa imejiwekea. Malengo ilikuwa kupata pointi 20, ikiwezekana raundi ya pili zikipatikana tena 20 na kwa 40 unakuwa una uhakika kukaa nafasi nzuri. Zimeshindikana 20 za raundi ya kwanza, tumepata 19, ina maana inatupa deni ya raundi ya pili tukapate alama nyingi zaidi ya 20 ili tuendelee kuishi kwenye malengo yetu. Okay, asante.